Jamaa alikuwa anasema kwamba ati mimi nimeua watu Kerio Valley, nimeua. Kama hiyo ndio advice president anapata, then the president has got no advice at all. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua wataweka bunduki au wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu. If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu, it's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ameimplement hiyo to the letter because what used to lack in that in the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembeya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? Don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unaongea mambo mingi ambayo haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa kiuawa, unasema watoto hawakuwa kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? The serious people can do things seriously. Nao wale ambao walichukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo mjamaa, Regional Commissioner wa Nairobi atakana kuhusu mambo ya kidnapping na mambo ya abduction. Ni kazi ya Regional Commissioner? Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sasa hivi. Unaona hiyo?
Na nataka kuongelelea kuhusu hiyo abduction na leaders versus the church. So nitaanza na hiyo ya leaders versus the church. Hapo awali tulikuwa tunaona watu wa makanisa mlikuwa mnapewa pesa, mnapokea tu mkiweka kwa mfuko zenyu na mko mnakashifu ma leaders. Sasa juu sisi watu wa bunge tuliamua tukaamua tunachapa sheria pande zote, ndo mkaanza sasa kuona tunaongea sense. Hapo nyuma mlikuwa mnaona kama tunaongea tu ujinga na ubloody fucking, lakini sasa napenda venye mmefunguka macho, mna point hadi hao leaders na mnawahubiria ukweli. Kwanza hao mabishops Wajaluo, hongera kwenyu sana. Nilikuwa naona mmoja hadi ameona Kasongo kwa kanisa anahubiri na anamtaja indirect akisema hiyo maovu yake. So leaders, venye maendeleo hivyo, sioni kama mko vibaya, na pia msishughulike sana na politics. Politics mtuachie sisi wenyeji. Nyinyi mhubiri tu injili na maneno ya ndoa pia mhubiri, si kuruka maneno ya ndoa. Na hapa nje naona wanawake wanavaa vibaya. Hapo nimemaliza. Next sasa naenda kwa abduction. Mimi kama yeye hao hapa niko na furaha kabisa. Nimeona vijana wenzangu wameachiliwa na maombi yenye nimeomba imetimia. I'm so happy. The four of them are not dead. I'm so happy. And I want to thank God for answering my prayers. So wazazi, muendelee kuombea watoto wenyu na vijana yenyewe hapo naye kwa kuweka kwa Kasongo kwa sanduku bana, hapo no naweza sema hiyo nayo ilikuwa mbaya. Juu unajua mi siku ya kwanza nilikutana na hiyo kitu kwa TikTok hivi tu pa Kasongo ako kwa sanduku na Kindiki pande moja, ngine pande moja. Niliona hiyo kitu hivi karibu niangushe simu bwana. Nikakimbiza nikaenda nikuonyesha rafiki yangu, hey, hebu cheki hii kitu bwana. Hiyo kitu ilinistua. Anyway, hapo mulienda wrong, lakini Mr. Kasongo, I want you to give those boys job. Because according to me nimeona wako na talanta kabisa. Hao vijana wachukuliwe na wapewe kazi na uwasamee. Si unajua mtoto ni mtoto tu. Na kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. So mwa Kasongo, hao wote wenye wameshikwa waachiliwe. The remaining 27, I want all of them also to be released. But unlucky kuna wawili waliuliwa. So wazazi, poleni kwenye mmepoteza watoto wenyu. Nao vijana tuombe tu. Unajua unaweza kuwa wameachiliwa lakini hawako normal. Kuna mmoja wao ameachiliwa lakini alikuwa amechanganyikiwa. So sijui kama alidungwa madawa ama ni vita yenye alipatiwa huko ndani. Walipewa vitu huko kwa inaitwanga torture chamber. So Mr. Kasongo, after that, may you and your cabinet, starting from up to down, may you work for Kenyans. Because you know those boys will not give up on you. If you refuse to lead us well, people will not give up on you. Makasongo na makasongo zingine zitakuja na watatengeneza tena nia zingine za kukuweka down usipo change.
Time is over. Time is over. Oya, oya, oya.
So hiyo ni yangu kutoka kwa yeye hawa.
Oya, change your mindset.
At the same time, the abduction. Let me start with the abduction. For now, when we can see the Gen Zs to identify who is behind it, because it is the government, and we are in Kenya, and the government failed to identify where the Gen Zs, the abductors, were being kept. They played for us cat and dog, whereby they blame Gachagua, at the same time Gachagua is blaming them. So with me, what I know, it's just a revolution which has come to Kenya. And this revolution, nobody can stop it. Let me go to the education. Me, as the spokesperson of the teachers within Kenya, indeed, somebody is messing with education in Kenya. And I request parents, we Kenyans, we should wake up. If somebody is sitting somewhere and cannot make the direction, cannot make education to run in the right path. Today we have opened the school and we have got grade 9, and there is no classrooms for grade 9, and schools are falling under the national government. What has happened? And we were told some months back that the government had delivered money for the building of schools. Where is the money? We've also seen parents going up and down, searching for books for grade 9, and they knew that this is CBC. Why couldn't they prepare long enough for the parents not to waste their money? Because there are some parents who bought books which are outdated, which are not in the syllabus. Why is this government wasting Kenyans? At the same time, we can see there is no enough schools in Kenya. Even here in Soweto, there are no government schools here. Why? Why is it that we cannot have a government which is a procreator who can see into that there is schools needed to be built in that even teachers to get more jobs? Because the other time we saw TSC CEO Nancy Macharia saying that there is a flock in the education sector, meaning there are many teachers. Is it who is messing Kenya? At the same time, I want to tell Kenyans, please, wazazi, I know some of you here are running. They find it very, very difficult. If they want to take their children to government schools, whereby they have to pay 10,000 to 15,000, and that is a government school. Why don't you come up and speak? Because that's a form of corruption. That's a form of bribery. Who is messing Kenya? So I do request, this is a revolution which has come. You Kenyans, we need to wake up. The youth, if you are a youth, this is the right time for you to wake up and fight for your freedom. Even the freedom we are fighting, we are enjoying now. The youth of the same age came up and fought, and we are enjoying Kenya. Thank you, Mr. Speaker. May God bless all Kenyans. Thank you.